Hello, habari. Hope umeamka salama siku ya leo na uko poa na kila kitu ambacho unafanya ni Mungu ameweza kuwezesha kufika hapo. Tunasema on God. Nitakayotaka kuyaongea leo hayafungamani na maisha ya mtu yoyote, hayahusiani na msanii yoyote. Sipo hapo kwa ajili ya kumuongelea msanii yoyote, kumsemea vibaya, lakini nipo hapa kwa ajili ya kuongelea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye sanaa yetu ya Tanzania kwa ujumla. Nazungumzia Afro Bongo, nazungumzia Bongo Flava. Historia yake na wapi tumetoka na wapi tunaelekea. Mazuri waliyofanya na mabaya ambayo tunaona kabisa haya sio mazuri, ambayo watakuja kuharibu soko letu la muziki miaka 5 6 mbele ijayo. Naomba sikio lako, masikio yako, macho na akili ili tuweze kusikilizana, kwa sababu tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya kila mtu na kila mtu aweze kupata uelewa na tuweze kuelewa tunaenda wapi. Kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu tunajua kabisa waasisi wetu wa nchi, tukizungumzia Mwalimu Nyerere na wenzake ambao walienda kufanya kila mbinu wakapata uhuru. Kuna watu ambao waliingia wakaanza kusema kipindi hicho, lakini kuna watu ambao waliamini kwamba haitowezekana. Mtu mweusi utoke hapa uende Uingereza uende ukaombe kweli watukubali na hao jamaa wanavyopenda hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao walimbeza Mwalimu wakamwambia kitu ambacho hakiwezekani, lakini na wenzake wali stand strong wakaenda mpaka leo hii tupo very free kwenye nchi yetu, tunajivunia kila kitu ambacho tumekipata. The same applicable to music. Kuna wazee ambao walipambana na muziki, nazungumzia kina Remmy Ongala, kina Bi Kidude, kina Siti bin Saad. Yani hawa ni wale wazee wa zamani ambao walikuwa wanafanya vitu vikubwa, wameenda nje, wamefanya vitu kwenye majukwaa kipindi ambacho hakuna social media, kipindi ambacho hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna chochote, hakuna YouTube, lakini waliweza kufanya vitu. Lakini leo hii tumebarikiwa, tuna mabrother ambao wametoka kutoka Tanzania wamekuja huku kwenye nchi za kwetu. Juzi wakati na perform kwenye stage moja na mwanangu Kidi, wali announce pale, yo, nina mwanangu kutoka Tanzania. The way walivyosema Tanzania watu walishangilia. Nikasema watu wanashangilia kwa sababu wana sababu kwa nini wanashangilia. Nikagundua kwamba kuna mabrother ambao walikuja huku kufanya kazi, wakafanya kazi, wametuwekea sisi heshima, ambapo sisi tukija huku tunakubalika na tunapokelewa at the same time. Lakini nikisema ni taji wasanii kwetu ambao ni international artist bro, 10 na hisi 10 hatufiki. Taanza wa kwanza Diamond Platnumz, takuja Harmonize, takuja Ali Kiba, takuja Rayvanny, takuja yani it's a struggle kutafuta. Tuna tendency moja ya kukaa nyumbani na kusema kwamba sisi ni noma. Tunafanya shows kali, tunajaza maviwanja manini, tunaenda mikoani tunapiga. Uzuri ni kwamba Watanzania wetu wanapenda vitu vizuri, na ndio maana wanatamani kutuona sisi tuko huko nje. Kiu ya Watanzania kutuona sisi tuko nje tunapiga mashows ni kubwa kuliko maelezo. Watanzania wengi wanapenda kutuona na sisi tunapiga levels fulani noma sana kubwa. Shout out to my brothers ambao wanajitahidi sana, unajua. Yaani kiukweli vita ni kubwa huku nje na wanajitahidi sana, kwa sababu kila mtu anajitahidi kumega mkate wake na kuutunza kwa ajili ya familia yake ya baadaye. Kila taifa aliweza kukuchukua wewe kirahisi ikaanza kukupromote kwenye nchi yake. Lazima upitie vikwazo fulani, na kupitia vikwazo hivyo lazima ujidhihirishe kwamba wewe ni yani una hiyo nguvu, una hiyo nguvu ya ziada kwamba yo mimi naweza nikafanya kitu fulani. Ndio maana unakuta watu wengine kwenye mataifa mengine watapromote ngoma zao na wataweka restrictions kwamba ngoma zetu zitasikizwa za kwanza, ngoma zetu ndio priority ya kwanza. South Africa, nimeenda South Africa, I mean kimziki wangu umeenda South Africa. Soul, yani muziki wangu umeenda South Africa, umeenda kufika kwenye charts noma za juu, tumepata plaques, tumepata nini, lakini I'm the only Tanzanian kwenye charts zao. Huwakuti unless otherwise kuna msanii kama labda Ed Sheeran na labda Burna Boy, kuna nyimbo zao labda ambayo imehit ndani ya wiki, utaona chart kwenye wiki moja tu, baada hapo hutoiona tena. So hii tendency ya sisi kuona kwamba ni noma na kujiwekea charts, kwa mfano za YouTube, tunasema number 1 on trending on YouTube, number 1 on trending YouTube. Hatuspecify YouTube hipi, YouTube East Africa, YouTube Africa, YouTube Tanzania, of which ni YouTube Tanzania. Sasa tukishakaa chini na kujiona kwamba noma Tanzania, noma Tanzania, alafu hatuspecify Hatuandiki pale kwa sababu gani? Tunaona aibu, kwa sababu watu ambao wanatuangalia ni wengi. Kuna Congolese, mataifa ya Francophone countries yanatuangalia. Kuna mataifa ya Kiarabu yanatuangalia, kuna mataifa ya West Africans yanatuangalia, kuna mataifa ya Ughaibuni yanatuangalia. Kwa hiyo kuna ile aibu yenyewe tunafikiri kwamba tukisema YouTube Tanzania tutakuwa kama ni aibu. Sio aibu. Kwa sababu gani? Mimi ninachokiona, tukiendelea kuficha haya mambo, tusipoongelea sisi kama wasanii, tunajenga vidonda. Kwa sababu gani? Sisi wengine wanaokuja ambao hawaelewi hizi trending zinaendaje, ndio wao na wao wanakuja kuingia kwenye mkumbo the same. Tanzania leo hii mtu hajivunii kusema kwamba nina streams 3,000 na streams 5,000, 10,000, 12,000 per month Spotify. Mtu hawezi kuweka hiyo kwa sababu anaona aibu. Atakimbilia kule ambapo kuna urahisi, na kwenye urahisi kwenyewe ndio huko ambapo anajidanganya kwamba YouTube ndio inampeleka. Na sisemi kwamba YouTube haipeleki watu, inapeleka watu. YouTube inawapa watu maisha. Kuna watu ambao wana vitu vingi na vitu vikubwa kupitia YouTube, lakini kwa msanii haujafungwa kiasi hicho, kwa sababu wewe una YouTube, una social media zote ambazo zinaingiza hela. TikTok inaingiza hela, kuna social media nyingine ambazo sisi hatuzijui Tanzania which hazifanyi kazi zinaingiza hela. Kuna streaming platforms zote ambazo zinaingiza hela, kuna Boomplay, kuna nyingi nyingi ambazo zinaingiza hela. Sawa. Hicho kitu ni kitu pekee ambacho mimi kinaniuma. Sio kitu pekee actually, lakini ni kitu cha kwanza ambacho kinaniuma sana sana, sisi kukumbatia jambo na kulifanya jambo liwe kubwa, kulionyesha liwe kubwa, kwa sababu sisi ndio ambao tunafanya kila kitu. Within 3 years kuna wasanii wengine ambao watakuja wanatuangalia sisi, unless otherwise wao wametokea kwenye nchi nyingine ambazo wameshakaa huko muda mrefu, wamepata exposure kubwa, wanajua what to do na wanajua ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kuelimisha na kutoa elimu yangu ndogo katika exposure yangu ndogo ambayo naipata kila muda, kwa sababu lengo ni kuchukua mziki wetu. Na mziki wetu sisi tunauchukuaje? Sawa, sisi tuna mziki wetu Singeli. Sawa, mimi hakuna mziki ambao na feel kiukweli ndani ya nchi yangu kama Singeli. Sawa, Singeli ndio identity yetu kama Watanzania. Siwezi kuichukua Singeli leo hii. Singeli naweza nikaiimba ntipi, kuna kila mtu akashangaa. Siwezi nikaichukua Singeli leo hii nikaipromote kwenye soko la international. Sawa, kila kitu kinaenda na strategy, kila kitu kinaenda na timing na muda. Sawa, tunatakiwa tutafute namna. Ndio maana mimi natafuta namna ya kuweza kuchukua mziki wetu, kuweka ile identity ya Kitanzania kwamba huyo, this is from Tanzania, this bro, this boy is from Tanzania. Watakapo tap into the music waone Tanzania kuna nini, sasa ndo tunawapa hiyo Singeli. Watakapojaribu kusema okay, let us listen, tuwape sikio wa Tanzania na kitu gani, ndo tunawapa sasa Singeli. Hiyo tuna hiki nacho, tuna bongo flavor za aina hii, tuna hii. Unajua sisi tunaweza kufanya hivi, inakuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kupenetrate kwenye masoko yao na kuingia kabisa moja kwa moja. Lakini there is no way sasa hivi tunachukua mziki wako wa Singeli unauweka kwenye international market, kwenye local levels. Sawa, tutafanya, tutapiga, tutajaza. How much are we getting paid? You know, we're not getting paid at all, lakini tunajua kabisa kwamba tunafanya mziki for love. Watanzania wengi tunafanya mziki for love. Wasanii wengi wangapi tunajua kabisa sisi tunafanya mziki lakini we're not getting paid, lakini tunafanya for love. Maisha yetu sisi wenyewe tunajua the way tunavyoishi Bongo. Sawa, tuna brag na nini na mandinga manini, lakini mwisho wa siku tunajua kabisa we are nothing out here, man. Yaani tunajua kabisa sisi tuna namna fulani ambayo tuna brag ya maisha, lakini sio kweli. Sio kweli kwamba tunaishi maisha haya. Tanzania ina historia yake bro. Miaka 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 ni miaka ambayo Tanzania ilipiga step moja kubwa sana kwenye mziki. Kipindi hicho kulikuwa kuna Mandojo na Domokaya, watu walikuwa wanatoa albums noma, Juma Nature, machorus noma, kina Daz Baba wanapiga machorus magoma noma, kina J Mo, my brothers. Tulikuwa na vitu fulani kumsikiza kila mtu unayemsikiza, ukija kusikiza flavors za Mandojo na Domokaya unasikia kabisa hawa ni watu noma. Flavors za mziki, productions na vitu fulani tulikuwa tunafanya, lakini hata kama tulikuwa tufanya katika levels hizo, lakini kipindi hicho ilikuwa ni noma. Hadi leo hii ukifananisha ngoma za zamani, ukienda club unasema unapiga ngoma kwetu, jamani, sasa tunaweka back to back ngoma ya toka leo ya wasanii wa sasa hivi na ngoma ya zamani, tunaweka machorus ya Juma Nature. Nature aingie pale aimbe tu chorus bro. Bro, imagine unaenda kwenye show, sawa, unamchukua brother Juma Nature Bongo, tunapiga hiyo show ni Bongo naongelea. Bro Juma Nature Nature anaingia pale anaimba chorus zake tu noma ambazo alipiga kwenye miziki yake yote. Wewe unaingia na nyimbo zako zote, unafanya na malive na kila kitu unaweka. I'm sure bro, hautoki. Hautoki kwa Nature. Anaingia pale, mtoto Idi kazua bala, anamaliza ile chorus anakuja ili game, ili game, anamweza hapo staki de. Bro, haukai. Ni kwa nini? Hawa ni mabrother ambao walikuwa na flavor ya mziki wetu wa Tanzania. Sawa, ni watu ambao walianzisha ile, okay, tunafanyaje? Hakukuwa na mziki mwingine wote ambao ulikuwa na distract kichwani kwao na kusikiliza nyimbo. Walikuwa na vitu vya kwao, Mandojo na Domokaya. Sawa, J Mo, okay, na Lady Jaydee. Yo, sitaki kuanza kutaja watu wengi, lakini tunajua tulipotoka ni noma. Kwa wale wenzangu ambao tunajua tulipotoka na huu mziki. Lengo la mimi kufanya hivi sio kukasirisha watu wala kumuongelea mtu fulani, wala siongelee mtu fulani, lakini mimi naongelea mziki wetu in general na kila kitu ambacho sisi tunakifanya kwa ajili ya huu mziki wa Tanzania. Tukitoka huku nje, jamani, tunajua wote tukitoka huku nje huwaga ni aibu sana kwenye shows zetu, the way wanavyotreat, kwenye appearance zetu, the way wanavyotreat. Mimi namshukuru Mungu sababu nimekuja kwenye taifa ambalo mimi nimechagua. Nimefanya kazi na wana wenye generation yangu, kwenye age mates wangu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi najiposition kwenye generation yangu na wanangu wa huku. Kwa hiyo ni rahisi kwa mimi, napewa heshima kwa sababu gani? Kuna mabro ambao sasa hivi wanafanya vizuri Tanzania. Napewa heshima kwa sababu nina vitu ambavyo navifanya ni noma, naona kwa sababu huyu dogo ana progress na ni noma Tanzania. Darasa moja la wanafunzi 100. Darasa la pili lina wanafunzi 15. Ukiwa wa kwanza kwenye darasa lenye wanafunzi 100, tunajua flavor yake, tunajua the way unavyoonekana, umepita watu 99. Yaani kwamba wewe ni noma sana. Katikati yao hapo kuna watu ambao wana akili, lakini wewe umekuwa wa kwanza. Ila ukiwa wa kwanza kwenye darasa lenye wanafunzi 15, huenda ukawa una akili sana, na huenda yule mtu wa mwisho kwenye darasa lako na wanafunzi 15 akawa naye ana akili sana. Yule mtu wa mwisho kwenye darasa lenye wanafunzi 15 huenda akawa wa kwanza kwenye darasa lenye wanafunzi 100. Ukiwa wa mwisho kwenye darasa lenye wanafunzi 100, of course utaonekana ni wa mwisho. Au utaonekana ni wa mwisho sana kwenye watu wote 99 wote wako juu yako. Lakini haimaanishi kwamba ukiwa wa mwisho kwenye darasa lenye wanafunzi 15 wewe ni wa mwisho. Japokuwa ndio dunia itakuona wewe ni wa mwisho, lakini huenda kama labda marks zako na mtu wa kwanza amepishana marks 5. Sababu kuna shule hizo ambazo sisi tunajua wanafunzi wote wanafaulu. Sawa, tunajua hilo. Lengo langu ni nini? Tanzania tuna wasanii ambao international level hatufiki hata 15. Hesabu wasanii, wewe mwenyewe kwa sababu kichwani kwako hatufiki 15. Sawa. Wasanii wakubwa nje hatufiki 15. Lakini kuna mataifa ambayo wasanii wakubwa nje wanafika hata 30. Wameshafanya stories kubwa, jaza majukwaa makubwa, wakienda kwenye tour wanaenda wengi sana. Ni hapa hapa Afrika. Wote tunajua mimi ninamaanisha nini. Nataka niende direct kwa sababu yote ambayo nitaongea hapa hayahusu maisha ya mtu yeyote, hayamuhusu msanii yeyote, ila nahisi yanahusu sanaa yetu kwa ujumla. Mimi kumuona msanii ambaye ana miaka 8 kwenye game, miaka 9 kwenye game na umeshafanya vizuri kwenye nchi yako, still umetoa nyimbo na trend namba 1, unaandika tena trending number 1, bro. Trending number 1 on your country, ambapo unashindana na page za udaku ndani ya mziki YouTube, kwa sababu watu wengi wanapost Tanzania, watu wengi wanaweka vitu vingi YouTube Tanzania. Unakuta wiki hii labda watu wa blogs, watu wa page za udaku, watu wa muziki, watu wa kila kitu, kila mtu anaweka kitu chake YouTube. Watu wana trend huko YouTube. Huwezi kujishindanisha wewe msanii una trend YouTube, unasema trending number 1. Mtoa nyimbo yako leo imetrend, unasema trending number 1, still on number 1. Where? Kutrend YouTube sio mbaya, ni jambo jema, lakini where are you trending on your country? Tanzania tuna muziki wetu, Singeli. Singeli ni flavor ambayo huipati kokote duniani. It's a product natural from Tanzania, bro. Sawa, product from our country.
Leo hii tunaona kuna watu ambao wanajitahidi kupeleka singeli, especially DJs wanapeleka singeli huko nje, wanajitahidi kutafuta namna ya kuweza kuifuse na watu wana vibe nayo. Kuna concerns.